Wa Bongo5 TV, kama unavyoona tupo hapa Mtwara katika hoteli ya Nafu, na kama unavyoona hawa ni mashabiki wengi ambao wameizingira ya hoteli, lakini kubwa zaidi story ambayo nataka nikuletee hapa ni mashabiki wa Harmonize wanamuita Jacqueline Wolper shemeji, na kikubwa zaidi wametoa mpaka pete ili kaka yao amveshe Jacqueline Wolper. Hapa nataka tupige story kidogo na Jacqueline Wolper kuhusiana na hii issue. Jackie, mambo?
Poa, mambo?
Sasa tumeona shangwe kama lote yani.
Yeah.
Yeah. Na leo mzuka ulikuwa tofauti kidogo. Harmonize amekuja, amekuhagi, yani sio kawaida yenu yani hivi. Ina ishara gani kwenu?
Unajua nyie ndio watazamaji, kwa sababu mimi sio mtazamaji. Kwa hiyo labda wewe mtazamaji ndio unaweza ukasema ni ishara gani. Yeah, lakini nafikiri ni amani tu, kwa sababu binadamu tunapita na hii ni dunia. Kwa hiyo nafikiri mambo ya mabifubifu sio. Yeah.
Wewe mwenyewe limekushika, limekugusa moyoni kifeeling kwamba sio cha kawaida hiki kitu, kwamba ile kibinadamu imetokea mpaka amekuja amekuhagi, na sio kuhagi la kawaida, ni ile la kimahaba zaidi.
Kwa hiyo wewe umeona la kimahaba.
Ile sio la kawaida, ile mpaka kukumbatiana hivi mpaka
Okay, sawa.
na wameenda mbali zaidi ya mashabiki wa Harmonize ambao wanakuita wewe kama wifi na wengine shemeji. Wamekupa pete, tunakuiona mkononi hapo kwamba
Nafikiri ndio hivyo tu. Na wao kwa mapenzi yao ndio maana labda wameamua kufanya hivyo.
inaweza kwa chochote kinaweza katokea hapa.
Ah, hapana, mimi sijaelewa kwa nini wamekuwa na mapenzi yao. Kiukweli sijaelewa, lakini ni mapenzi tu. Yeah.
Lakini wewe ndani ya moyo wako Harmonize bado yuko ndani ya moyo wako kibinadamu.
Eh? Utatuuliza pamoja baadaye.
Wewe baadaye mtakuwa pamoja.
Ah, no, kesho.
Hamna, inaweza kuwa ni habari nzuri, lakini ni habari nzuri kama mtakuwa pamoja baadaye.
Eh? No, yani show. Alafu sisi si wasanii, unajua tupo kazini. Kwa hiyo wasanii tunafanya kazi pamoja kila siku.
Asante sana.
Yeah.